Kama una imani kubwa ya Yesu, mpigie makofi sana Mungu aliye hai. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Naomba tukae. Haleluya. Namshukuru Mungu kwamba tumeonana tena. Waliosema hawataonana tumeonana. Waliotangaza kwenye madhabahu zao za kichawi kwamba hawataonana tumeonana. Tutazidi kuonana. Maana ile tuahidi Bwana Yesu amesema tutakufa katika miaka mitimilifu. Maana mpaka Mwangunguru fimbo ikataka kushika mkono atikisikeke hivi. Ndio tuendeke sasa mbinguni kwa Baba. Lakini sisi hatufi ng'o kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kama walitamka mabaya ni ya kwao wenyewe. Sisi ni wa afya tele kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo usiwaze kufa leo, uwaze kuendelea kuishi. Amen. Mimi siwazi kufa na waza kuendelea kuishi. Nimwache nani? Nimwache nani kamchele wewe? Nimwache nani kanyama? Wewe. Kataa kufa. Amen. Naitwa mchungaji Gwakisa Mwamakimburania, Mwamakimbura. Ameni. Mimi sio mgeni hapa, ni mwenyeji. Na jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumuguza mama yetu. Mungu abariki sana. Haleluya. Mungu ataongeza wingi wa uheri. Mama Ngunguru, Mungu bariki sana kwa huduma zote. Na viongozi wa mahali hapa na kanisa la mahali hapa, jipongezeni kwa jina la Yesu. Ameni. Ile Yesu ni mtamu. Labda hujamuona wewe. Yesu ni mtamu. Jana amenionyesha makweli ya matamu usiku. Yaani ameweza makamanda walio upande wetu wamevaa magwanda. Yaani wanapiga karate, wanaruka juu. Sijamuona kamanda duniani hapa kama uliona baba. Nikasema mimi siogopi wachawi, mimi siogopi mtu, siogopi. Siogopi, siogopi. Wala siogopi chochote kwa sababu wa baba Mkuu. Makamanda wale wanaruka. Yaani mpaka mimi nimemshangaa Mungu. Yaani wanakwenda hewani, wanaruka, wanapaa. Yaani nikasema Yesu ni mtamu. Kwa hiyo nilikuwa nimelala nikasema nimejificha ndani ya damu ya Yesu. Kwa hiyo mkija tu korido. Haleluya! Yesu ni mzuri. Oh, rapashakarabu. Yesu ni mzuri. Ukimwona mtu anacheza na Yesu hajamuona. Tuliyomuona Yesu hatuchezi na Yesu ovyo ovyo. Tunamheshimu na kumtambua kwamba ni yeye aliyetuweka leo tupo kwa sababu yake. Haleluya. Haleluya. Nimemuona. Si afu siku ni ya tofauti na niona mimi. Ni tamu. Asante Pastor mama kwa kunikaribisha baba. Mungu bariki sana. Asante watu ambao kunikaribisha. Najua kusikia tu mlifurahi na mimi nimefurahi kuwaona. Amen. Naona hata kwenye runinga hata mama, ni mama yupi hapa? Yuko mama mmoja nilimwona anahubiri anasema ni mama yupi yule aliyekuwa matangazo hapa? Yule nilikuwa na Mungu na nikamwona jana napiga simu, nasema sawa sawa. Jamani, Yesu ametutoa mbali. Siku moja nilikuja hapa, nilikuwa na kasimu kamoja kalikuwa naniuliza nikupasukie lini. Nilikuja hapa. Nikianza kuminya batani, ilikuwa asili yangu, nikianza kuminya batani, yani mpaka nakoma vidole mpaka vinakoma. Yupo Mungu, ukimwamini Mungu anafanya maajabu Bwana. Nina kasimu kamoja hapa. Wapendwa walikapeleka kwa fundi, wakarekebisha kwa fundi kule. Wakarekebisha kwa fundi, wakarekebisha kwa fundi.
Yaani kanakataa batani, wakatengeneza kule. Baba tayari kamepona batani yake. Akasema, hey, maisha kweli tunatoka na nyumbani. Wewe umwe. Mungu atusaidie. Amen. Lakini leo imebadilika. Baba, unasema kasimu tu wako hapo tu hapo. Kale pale. Angalau nimepata kaka. Amen. Pigie Bwana makofi sana. Amenipa kale, amenipa na kanyongeza. Unaponunua, kama unafanya biashara ya mchele, weka na kanyongeza. Yesu amenipa katachi na kanyongeza. Hey. Haleluya! Nimemwona Mungu. Na najua baba aliwaambia baba. Mungu, nilimwambia Mungu sitaki pikipiki ambayo kenda kuendesha tu hivi. Sitaki pikipiki ya kushindana nayo njiani mimi. Yaani nikifika safari nimechoka. Nataka niende dukani nikachukue original pikipiki. Baba aliona baba. Lakini leo najua baba aliwaambia na pikipiki ya kwangu mpya. Namshukuru Mungu kwamba amenipa hatua. Ndio maana naye Mwangongo naye Mungu amempa hatua. Amepata gari na kusema sio lile, liko lingine. Hatua hiyo. Haleluya. Manake na mimi nimepata pikipiki na mimi niko gari inakuja. Hey, hapo viwango vikubwa hivi. Na Mungu mchungaji Mwangongo endelee kukuheshimu. Watakao kuchukia wajinyonge wenyewe kwa jina la Yesu. Watakao chukia baraka zako, maana sio wote ni wachungaji, wengine ni wachungaji feki. Wakiona mtu anabarikiwa wanaenda kwa waganga, kwa waganga wa kienyeji wamuue. Wanabeba mabomu ya kumlipua eti afe. Hatakufa, ataendelea kuishi ili watu wa Mbeya waende kumshuhudia Mungu wa mahali hapa. Haleluya. Sio wote ni wachungaji, nasema katika jina la Yesu. Hata kisikia kote, lakini sio wote ni wachungaji. Wewe ni wachungaji, ni waganga wa kienyeji. Wewe ni wachungaji, ni wachawi. Wakisikia mwingine amefanikiwa wanachukia, wako tayari kwenda kwa waganga wa kienyeji kumtambikia mpaka afe. Lakini baba yangu, hutakufa, utaendelea kuishi. Matambiko yao yatawakamata wenyewe. Piga muhuri Bwana kwa jina la Yesu. Nina muda mfupi sana leo, nitaudhibiti kwa Roho Mtakatifu. Nitaudhibiti tu. Tulikuwa tunasalimiana. Tulikuwa tunasalimiana. Baba, usio na hofu na muda, upo tu muda. Somo la leo. Somo la leo. Usikate tamaa. Usikubali kukatishwa tamaa au kurudishwa nyuma. Endelea mbele. Kuna majibu ya maswali yako. Nimeshamaliza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 kuanzia mstari wa 7 na kuendelea. Najua hapa kanisani kuna wasomaji wazuri sana wa Biblia. Naomba unisomee. Kama umekuta naomba nisomee, tunakula muda. Muda mchache sana hapa.
Amina. Mwanzo 39 mstari wa 7.
Kabisa karibu.
Amina. Mwanzo 39 mstari wa 7, neno la Bwana linasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia,
Ndio.
lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
Amina.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye.
Amen. Amina.
Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametutendea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka. Ameingia kwangu ili alale nami. Nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliiacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo, akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe alivyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa wafalme, naye akawamo humo gerezani.
Imetosha, tusitoka nyumbani. Watu wa Bwana, ameni. Usikubali kukatishwa tamaa wala kurudishwa nyuma. Usikubali kurudishwa nyuma. Amen. Usikubali kukatishwa tamaa au kurudishwa nyuma. Endelea mbele, kuna majibu ya maswali yako. Baba, katika jina lako Yesu, nitumie upendavyo chini ya maongozo ya Roho Mtakatifu. Shetani ibilisi, pigwa anguka kwa jina la Yesu. Tunakataa kazi zako zote zivunjike vunjike. Najua shetani amejipanga, pigwa na kuteketea kwa jina la Yesu. Nashusha moto mahali hapa wa Roho Mtakatifu, utembee mahali hapa. Kila nguvu za giza pigwa kwa jina la Yesu. Kila mamlaka ujipanga pigwa kwa jina la Yesu. Kila ufalme ujipanga pigwa kwa jina la Yesu hai. Tunatangaza wokovu wako na ushindi na Roho Mtakatifu endelee kutawala mahali hapa. Nami nitumie chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu kupitia jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli. Hajawahi kubadilika Mungu hata siku moja. Wanabadilika watu lakini sio Mungu. Yeye ndio maana anabaki kuwa Mungu. Hata watu wangebadilika lakini bado yeye ni Mungu. Watu wa Mbeya, amina. Watu wa mahali hapa, amen. Yusufu alikuwa ni mfanyakazi wa Potifa.
Mfanyakazi wa Potifa, manake alikuwa anapiga deki kwa nyumba ya Potifa. Anapiga deki, anafanya nini ili apate mshahara, ili apate kura pale. Ndio maana unayepiga deki usijidharau. Hiyo ni daraja tu la kupita. Inapopiga deki, lakini unajua kwamba ni daraja la kupita. Maanake hautakuwa hapo ambapo upo, utakwenda hatua nyingine kwa utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yusufu alipokuwepo pale, anafanya kazi pale, hata kabla hajawapeleka Potifa, alipokuwa nyumbani kwao, alipoota ndoto, zile ndoto wazazi wake, wadogo zake, kaka zake, ndugu zake ziliwachanganya. Kwa nini huyu anasema eti ameota sumasuke na fanini, sisi tunamshuhudia? Kwa nini aote ndoto za namna hiyo? Kule ndugu zao wakamkamata wakamtupa ndani ya shimo refu. Wakasema ni bora akafe njaa huko akafia kwenye shimo huko. Ninakuambia kama Mungu amekukusudia atakufikisha. Nasema kweli. Mungu atakufikisha. Wakamweka ndani ya shimo refu Yusufu afie huko. Bado Mungu afanya njia ya kumtoa Yusufu akatoka huko. Wakasema bado yupo hai, tumpige bei. Tumpige bei, ni bora tusimuone. Ndio maana hapo ndipo hapa wachawi wataka hata kukuona, watamani hata leo ungekufa. Lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, ndio maana wanashindwa na wanajiuliza kwa maswali, huyu mbona mtu tumemshindwa hivi, ana siri gani? Tunawatangazia tuna siri iliyo ndani ya jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Tunayo siri. Sasa Yusufu wakamuuza wakampiga bei kwa Potifa. Angalia maisha haya. Naomba nisikilize kwa haraka haraka maana muda mfupi. Wakampiga bei Yusufu kwa Potifa. Afanye kazi kwenye mikono ya Potifa. Apige deki kwenye mikono ya Potifa. Lakini Yusufu alikuwa anapiga deki na fagia. Baadaye bwana wake Potifa alikuwa amesafiri, kamwachia mke wake ndani. Inakwambia unashindwa na upepo na uzinzi, wewe unasema mchungaji, unajua mchungaji, mimi alinikamata kwa nguvu, ndio maana mimi mchungaji nikashindwa. Sio kila pepo la kulikemea. Kuna maandiko yameandikwa hapa. Yusufu kila siku akawa anambembeleza, lala nami na kuomba. Unajua ni heshima eti kutembea na mke na mwanamke mwenye heshima. Lakini Yusufu akasema, nifanyeje ubaya huu mbele za Mungu? Nikamkose Mungu, ndio nitapata starehe ya duniani kwa muda mfupi tu. Lakini baada ya hapo ni hukumu ya milele. Siwezi kufanya. Wanashindana kila siku ndani ya nyumba. Sasa siku moja yuko ndani ya nyumba, akamtegeshea, yuingia chumbani. Hebu mtegeshea. Akasema sasa hapa ndipo pa kumkamatia hapa. Akamkamata Yusufu. Jamani, alisema toka pepo. Wasema Biblia anasema toka pepo. Anasema kalivua nini? Ile koti kaitupa chini, akaanza akaombea kwanza miguu, Bwana ponya miguu yangu iwe na balance ya kukimbia. Watu wa Bwana, amen. Yusufu kakimbia mbio. Sikiliza, alipokuwa ameshindwa mke wa Potifa akageuza maneno. Shetani yupo kazini utafuta maisha ya watu ya kwani. Ndio maana unaweza kukopa mtaji mkubwa ukafika hatua na shaka unaporomoka, unaporomoka, unaporomoka. Lengo la shetani kwamba anataka wewe ufike hatua sema Mungu hayupo. Eti mkatae Mungu, mkane Mungu. Ndipo sasa akageuza mke wa Potifa akasema kwamba akaambia majirani, akasema majirani zangu njooni, njooni, njooni. Mmeiona koti dana? Sio na Yusufu alikuwa anapiga deki. Akasema Yusufu hii. Akasema alikuja kuniziaki, anikamate kwa nguvu. Kageuza maneno. Bwana wake Yusufu Potifa alipotoka kule, alikuwa kutoka safarini akafika nyumbani, akamuuliza, akamwambia mke wake, huyu ulimwajibu Mwebrania mzuri wa sura huyu, mwekundu, mtoto mzuri, anampamba maana alikuwa anampenda. Aona sasa amenikufuru, alitaka kuzini na mimi. Potifa bila kuuliza akakamata Yusufu pele gerezani. Kumbe Mungu anatengeneza daraja. Pigie Bwana makofi sana.
Hospitali wanakutana na maneno ya kuwavunja moyo. Alikuwa dada mmoja wakamwambia una kansa ya uzazi. Tumemzika. Una kansa ya uzazi mimi. Tukashangaa mwili umeporomoka wote. Akafa. Nini mashaka? Wewe muamini Mungu. Wewe muamini Mungu kwa Mungu uliye naye hajawahi kushindwa. Kagonjwa gani kakumshinda Mungu? Mpaka tunafika hapo tunavunjika. Mungu anakutengeneza daraja, wewe hujaelewa. Unafika tu unamlaumu Mungu. Waulize walioshinda walipata nini? Walioshinda walimwonaje Mungu? Na tumshukuru kwamba Mungu ametupa Biblia ambacho ni kioo chetu cha kujiangalizia huku. Wakati wa zamani walikuwa hawana hata Biblia. Sisi tumepata neema ya kupata Biblia kwamba wakina Samsoni walipigwa, lakini wakina Daudi walishinda. Mungu ametupa neema ya kupata Biblia kwamba wakina Yusufu walishinda vita. Kama Yusufu alishinda na wewe shinda. Mungu alimshindia Yusufu, hajabadilika. Haleluya. Haleluya. Leo ni siku nzuri, mimi nimeiona vizuri. Nimeona vizuri, ni nzuri sana. Mwamini Mungu. Katika wakati wote mwamini Mungu. Nikwambie, Yusufu alipoenda gerezani kule chini ya Farao, anatumikishwa Yusufu pale. Ninakuambia kumbe neema ya Mungu ipo juu ya Yusufu. Ndio maana mtu anaweza akakuwazia akasema atafika wapi? Mungu asema atafika, utaona. Simama katika neno kwamba wao wanasema nitafika wapi, mimi nitafika, hapo utaona. Utashuhudia matendo makubwa ya Mungu. Ndio maana mtu wa mahali hapa usiishi kwa mashaka mashaka, ishi kwa imani ya kumwamini Mungu moja kwa moja kwamba kwake alipo gumu la kumshinda. Haleluya! Halipo gumu kwa Mungu wetu. Ndio maana tunatamba duniani hapa, hata wangepanga majeshi ya wachawi hawezi kuturoga. Kwa nini? Aliye ndani yetu ni Mungu. Ukimwona mtu ameokoka anaenda kwa waganga, msikudanganye, hajaokoka. Ukimwona mtu ameokoka anaenda kwa waganga wa kienyeji, hajaokoka. Kuna wengine wanasema wachungaji ni wajanja kina Mwangunguru hawa. Aweze kuweka mapa tunasiomba usi. Samahani Kinyakyusa. Wenyewe wanaweka kwenye nini usi? Kwenye makwapa, afu wanatudanganya sisi. Hapana, sisi tumeokoka original pure. Ukiona wako manabii huko unapaka mafuta huko ni washamba tu wao. Sisi tumeokoka. Tunakubandika mkono, pokea uzima, nenda kalage mchele. Kazi imeisha. Kwa nini? Kwa sababu tuliye naye ndani yetu si mwanadamu, ni Mungu aliye hai. Ukiona mtu ana mailizi kiunoni hajaokoka. Hata kama ananena kwa lugha, hata shetani ananena kwa lugha. Mungu anachotafuta utakatifu wako. Utakatifu, kujitunza kwako kwa Mungu wako. Iko baada ya Jumaa baba kusema yeye kuja huduma kule. Walikuja kunitishia. Nilipohubiri kwamba wachawi ni wezi, hamtaniroga. Wakasema tumfuate anapofanya ibada. Walikuja wakashika mti. Mti, yaani huu ni uwanja wa shule ya msingi na sekondari. Sasa kasa yuko mbele kama kasa ni ndio hapa. Mtu kwa nyuma kama pale kuna uwanja wa shule. Ha! Wakashika mti wa chao. Kiki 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 kiki. Nikasema keleza chura. Amuniwazi na pamuniwazi. Eti wakatikisa mti mpaka wapendwa. Baba, kuna nini ndani? Kuna nini? Kuna nini hapa? Nikasema, mtegemeeni Mungu, sisi hapa tutishiki. Watikise mti, wasitikize mti, sisi hatutishiki. Nitazidi kumtangaza Yesu hapa. Nilihubiri mpaka niliwaambia kwamba nitahubiri hapa. Hata wanitishi nitahubiri, afu kwangu mtafika salama. Ndio siku nikaongeza na kuruka, nilikuwa napanda kwenye viti. Tuliye ndani ya Bwana turogeki Bwana. Tulio ndani ya Bwana aturogeki, aturogeki kitikopo, aturogeki.
Kuna watu, kuna manabii kule. Mungu amesema atakusaidia, nami nitakusaidia. Kama wana kazi kama jeta na Mungu, ni bora wakuzeke nyanya pale Manjero. Waache walito na Mungu. Sio kutuhubiria jinsi ya kibeki. Tunataka injili ambayo inamhamisha mtu hata kama alikuwa shimoni, injili inamtoa shimoni, inamleta kwenye utukufu wa Bwana. Hata kama mtu alikuwa amevunjika moyo, injili inambeba, inamwambia jipe moyo mkuu, Mungu uliye naye hajawahi kushindwa. Injili inayobeba watu. Ikotika. Mkono Mangula hapa kiwanjani Ndafani anasema kaeni maji kule, ni maono ya wakati huu. Mtu ametoka Kyela anakuja Mbeya kuhubiri injili. Amefika Tukuyu. Nimesahau upako. Upako. Wewe nishushe. Upako kitambaa nimesahau. Hizo ni injili za kifeki. Kama mtu amerudi nyumbani akachukua kitambaa cha upako, ndani ya kitambaa kuna mashetani, ndani ya kitambaa kuna majini, ndani ya kitambaa kuna ushirikina. Maana Mungu amesema popote utakapokanyaga umepewa. Sasa kitambaa cha nini? Mtegemee Mungu kuliko kitambaa, mtegemee Mungu kuliko kalenda, mtegemee Mungu kuliko mafuta, mtegemee Mungu kuliko chochote kile. Ni mhubiri nani kama sio Yesu? Ameniokoa katika jina wewe. Kijana mbichi. Wewe. Ameingia hasara kidogo shetani. Ameingia hasara. Angenikuwa nilikuwa mzee ningesema jamani, mimi nikifa mkani mjunizikie kaburi langu litakafia. Mimi nikifa mashamba msing'ang'anieni. Mimi nikifa watoto wangu muishi kwa amani. Mimi nikifa mnipeleke Tukuyu. Mimi nikifa, maana ni mzee, mimi nikifa, jua mimi nikifa, mimi nikifa, lakini nasema kwamba sitakufa. Haleluya, haleluya. Mungu ameniokoa nikiwa kijana, lazima nimtangaze, lazima nimhubiri Yesu, lazima nimseme Yesu ni Bwana. Ninajua kule alikonitoa mpaka nimefika nilipofika ni kwa sababu yake. Kama singekuwa Bwana nisingefika nilipofika. Amenifikisha kwa nguvu zake. Mungu bariki mama. Subiri hewa. Mwangungulu mchungaji akikukaribisha hapo ndani amekukagua. Lengo unaona mnaona mtu wako. Ndio maana tangu nimefika hapa Mbeya, tangu nimeanza kuzoea Mbeya hapa, ninapolala kwa ni shahidi. Sijawahi vaa kaputura na kaushi eti nikanunue vocha ba nitawakuta. Hapana. Naomba vocha. Maana ninamheshimu aliyeniokoa, ninamheshimu aliyeniumba. Wewe mtu wa Mungu uliokoka, muogope Mungu akuonaye sirini. Ukiogopa wanadamu hawatakusaidia. Muogope Jehova Shama, muogope Mungu wa Elia, muogope Mungu ambaye anaonekana sirini huko. Rapapapapapa. Haleluya! Maana huko ndio ambapo unakutana na Mungu, ni siri yako huko. Sisi wote tumeokoka, lakini kila mmoja ana siri yake. Kule kwetu kuna nini? Haleluya, haleluya. Na Majoro jioni kasikini, anapika kasikini kake. Sio yule wa Jumapili, haleluya. Si Jumapili tulikuwa kanisa Jumapili wewe. Wasipende wewe. Hapana, mimi niache. Mniache. Mniache. Wewe umeokoka. Mavazi yako yabadilike. Mwenendo wako badilike. Tabia yako badilike. Kila kitu kibadilike. Kila kitu kibadilike. Ndipo sakatakapo. Haleluya. Kibadilike kila kitu.
Ndio maana mimi kabla sijaokoka nilikuwa navaa vijinsi vimenibana bana. Hapana, wengine wanavaa jinsi vitakuwa pana, si vya kubana ndio ujanja. Ukivaa kijinsi chako afu navalia hapa. Nguo ya ndani ulivaa mwaka jana. Imeandika wewe mbona badiliki? Imeandika mbona badiliki? Kamekoma. Vimeokota kwenye takataka, jalala takataka. Au ndio mimi msela bwana, mimi msela wewe. Hayuko msela duniani. Wote wasela wako kwa Yesu. Wote wasela wapo kwa Yesu. Haleluya. Ukitaka kumwona Mungu kila kitu kibadilike, lazima ufuate tabia ya Mungu, ufuate akili ya Mungu, ufuate mwenendo wa Mungu, ndipo kila kitu kinabadilika. Lakini kama tu una macho manne, kamekwenda kadada kope. Kamekuja kazaambia, utamaliza wangapi? Kunawezekana Selemani wanawake walikuwa wanamsumbua, alioa wengi. Kamekwenda kebaba, katoto kato kameoga. Shinda, shinda, shinda. Ushindwe, ushindwe. Ushindwe. Pokea nguvu ya Mungu, ikubebe nguvu, ikuwezeshe, ikupiganie nguvu ya Mungu, ikuvushe nayo unayoona. Ukupokea nguvu ya Mungu, ikutokee. Wewe binti, mbona umeanguka? Alinibembeleza sana yule kaka. Alianza kulia. Nikamwonea huruma Mungu, nikamwonea huruma. Alilia sana mimi nikamwonea huruma. Something kipo. Pokea nguvu ya kushinda wewe. Tena vijana wa sasa wamesomea. Wana Viswahili si vyuo vya ngapi? Sasa ukiwa na ugonjwa wa kifuafu una shida. Ukiwa na ugonjwa wa degedege una shida. Utaanguka hata wakati wa kiangazi. Maana ugonjwa wa degedege uangalie kiangazi wala wa kipindi cha masika. Unaangusha. Kapita, amepita, maana makaka wote ni wajanja. Anapita daladala pale. Anasema mimi nina duka. Mimi nina nyumba ya ghorofa. Mimi Zambia kuna maduka kama matatu. Mimi maisha yako nitakusaidia. Nitakupa kila kitu. Binti watu nashukuru, nashukuru. Kumbe ameweka magazeti, amekatakata magazeti, amekatakata magazeti, ameweka libunda juu huko pembeni kuna huko 10,000, huko 10,000, huko 10,000, 30,000 zimefunika magazeti. Anasema piga hapa, piga hapa, piga hapa. Kadada watu tuone, tuone. Anasema, anaonyesha asione magazeti, anaweza kusema angalia, angalia. Njoo nishike, usishike, angalia tu. Wewe una hela. Kabinti katu kamechanganyikiwa. Kana mama goro bye bye ba. Mimi nimepata hela, kumbe ni magazeti uliobeba ambao naona tamani wewe. Wewe pokea nguvu ya Roho Mtakatifu wewe. Pokea maarifa ya kimungu wewe ya kumshinda shetani. Haleluya. Lazima tupate watoto wetu waliokuwa na misimamo na wokovu ni wao. Tupate vijana waliovaa nguvu za Mungu, waliokuwa na misimamo kama Yusufu. Tupate mabinti wenye misimamo kama Yusufu. Yusufu alikimbia mbio, sio binti anamtongoza. Hapo anamtukana macho kama ngoja ndege. Mtopeka manjeko. Samu katika karamu. Haleluya. Ninayohubiri hapa sio babu, ni kijana. Nina macho ninaona, lakini Bwana amenivika nguvu. Pokea nguvu za Mungu ndani yako. Rapo kikipo. Haleluya. Uwe kama Yusufu. Yusufu alishinda dhambi. Alishindaje dhambi Yusufu? Alikuwa na kicho. Alikuwa na hofu.
Unapenda wote? Wote. Amekuja mwingine tafuta wamemokota kwenye jalala nakupenda ndio. Maana kuna na mapepo huyo. Hajakaswa. Nilikuwa kuna dada mmoja nikamwambia, dada wewe, unajua ni mzuri. Eti unapendeza hivyo. Wenzako watakuwa magonjwa, utakufa, wewe utabaki. Usipojiokoa maisha yako, shauri yako. Jiokoe nafsi yako mwenyewe. Nachokuambia, onyesha hofu mtoto wa Mungu, na unapoabudu kijua unachokiabudu. Usipomjua unayemwabudu kwamba ni nani, utafanya mizaa. Nasema kweli, lakini ukimjua kwamba unayemwabudu ni Mungu, hutafanya mizaa. Utamwabudu Mungu kwa hofu. Ndio maana tuna wachungaji wengi wana mailizi Mungu yunoni mpaka wanasema haleluya. Milizi imemfunga, haleluya. Watoto mtu nenda mbinguni, wewe wewe mbinguni unatudanganya hapo. Mbinguni wapi? Anatudanganya. Wanaenda kujitambika kwa kienyeji huko. Ndio maana mmoja mchungaji mmoja, wachawi, hawaniwezi, hawaniwezi. Watu, mafumo, Hawaniwezi wachawi, hawaniwezi mimi. Ati, huyu tumuue, tumfundishe. Kwa choka chomi. Ndumbwi shimoni. Kuku, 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 kuku. Kuja kutoka ubiri sasa. Mchele na mchana. Kazi ya Mungu sio ya maigizo. Kazi ya Mungu ni ya kumaanisha. Maana mtumikia Mungu aliye hai. Piga makofi na vigelegele. Haleluya, watu wa mahali hapa. Haleluya. Mwabudu Mungu kwa usahihi utamwona. Yusufu alimshuhudia Mungu, alimuona. Nimesema Yusufu alipokuwa gerezani kule, ikatokea shida ndani ya gereza. Kuna ndoto aliota mfalme, wachawi, waganga wa kienyeji, matapeli. Tena mimi wananifahamu tu, ni matapeli. Au kuniroga hawawezi. Hata akaenda kwa mganga mkuu wapi napo hawezi. Sababu ndani yangu ni mkuu kuliko viganga. Kwanza wenyewe anajivunia eti tuilizi. Mavi ya panya. Yakaniroga mavi ya panya. Mavi ya niaru. Mavi ya kuku. Mavi si ya mtu. Mavi ya watoto wachanga amefuka kwenye gereza. Ndio sasa nitakulinda hivi. Baadaye inapaswa nanuka ndio huo ndio upako wao. Watu wanatapeliwa na sana jamani. Nipeni mimi hela. Watu bwana mimi. Viganga vingine ni feki. Sasa Yusufu yuko gerezani. Mfalme akaota ndoto, elimu yake na usomo yake ndoto ilimchanganya. Ameota ndoto mfalme, imemchanganya mfalme ile ndoto. Akamwambia waganga, akawaita waganga na wachawi na wasomi na elimu zao, akawakusanya akasema, nimeota ndoto mimi nimeshasahau, lakini nyinyi sasa ni waganga na wachawi mnaijua. Naomba mnikumbushe ndoto niliota usiku. Wachawi na waganga wa mfalme, tutajuaje ndoto uliyoota peke yako? Sisi hatukuwa ndoto uliyoota. Tueleze, tuelekeze ndoto yako hapa, tutatafsiri sisi. Akasema mnajua mimi nimeshasahau ndoto, ila nyinyi mnajua. Na msipoisema ndoto niliota mimi mtakufa. Tutakufa. Mfalme, tunakuomba tena tuambie siri ya ndoto ulivyoota, tuelekeze, tutaelewa jinsi ya kutafsiri ndoto hii. Akasema mna hila. Ndoto mnaijua mtaka kuniua. Na kuambia kumtumikia Mungu kuna faida. Wakati anaandaa kifo, mtu mmoja katikati yao akasema yuko mtoto mmoja anaitwa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Yusufu mwana wa miungu. Yule anasina ndoto hii, anaweza kutafsiri, maana ni mtumishi wa Mungu. Sikiliza, Mungu anataka kumpeleka Yusufu hatua nyingine. Anataka muinue Yusufu, anataka mbariki Yusufu, amtokee kwa njia nyingine tena. Aliyekuwa mtu wa kudharauliwa, Mungu anataka mpe heshima. Yusufu. Wakamwita Yusufu. Yusufu akatafsiri ndoto ile. Wakati anatafsiri, mfalme ati, ni hapa hapa. Nimeanza kukumbuka. Asema uliota wanyama sio nini hapa? Ila mtoto wewe.
Nimekumbuka tayari. Kumbe sisi katika nchi tuna uwezo wa kupindua mauti ikageuka ikawa uzima. Hata kama kuna watu watamkia kufa kwenye mji huu, kumbe kwa nguvu zetu ambazo Mungu ametupatia tuna uwezo wa kugeuza mauti ikawa uzima. Sikiliza, Yusufu aliwasaidia watu waliokuwa wametamkia kufa. Akasema, jamani, ndoto tumeota. Miaka 7 ni miaka ya njaa. Miaka 7 ni miaka ya raha. Nani wa kutunzia vyakula katika miaka hiyo? Wakasema hakuna mwingine. Tumemwona sisi hapa ni Yusufu peke yake. Kwanza kwa Yusufu kutoka kwenye umasikini kupiga deki. Ndio maana kwamba wewe ulipitia maisha magumu, usijikatie tamaa kwa sababu wewe hujui Mungu anapokuwazia. Usifike tu kama kuvunjika moyo kwa maisha ni magumu sana. Hapana, mwenye uwezo wa kufanya maisha yawe mepesi yuko mmoja tu, ni Mungu peke yake. Haleluya. Yusufu kutoka kupiga deki ni waziri wa gereza, ni waziri mkuu Yusufu. Maana yeye kama alisoma, lakini ni waziri mkuu. Yusufu anainuliwa. Kumbe hatima ya maisha ya mtu hayapo kwa mtu mwenzako, yapo kwa Mungu. Unanielewa? Yapo kwa Mungu. Yusufu akainuliwa na Mungu kwa njia za Mungu. Ndio maana kwamba pendo, wewe uliokoka, uliokoka kweli kweli, ondoa mashaka kwa Mungu wako. Mungu ni mwabudu, hajawahi kushindwa. Jamani, wengine tumemwona Mungu alikotutoa, ametutoa kwenye maisha ya aibu, lakini tumemwona akitokea siku hadi siku. Jamani, Mungu huyu hajabadilika. Wewe ambao una mwazo kuvunjika moyo, usivunjike moyo, jipe nguvu sasa, jipokee nguvu sasa ya kushinda. Endelea mbele. Mungu unayemwabudu hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa Mungu. Wewe unamwazia Mungu kwa upumbavu. Mungu hajawahi kushindwa. Mimi nimemwona Mungu akinipigania katikati ya maadui zangu. Nimemwona Mungu akinivusha. Nimemwona Mungu akinitetea. Huyu Mungu hajabadilika, watu wa mahali hapa. Ninawaambia katika jina la Yesu, Mungu hajabadilika. Tanzania, Mungu hajabadilika. Mungu yupo. Aliyemtokea Yusufu, hata wewe atakutokea. Iko mana majeriko makana. Haleluya. Aliyempigania huyo atapigania na wewe. Ukitaka kushuhudia kwamba Mungu ni mkuu, muulize Mungu alikotoka na Mungu, alikotoka na Mungu, maisha aliyokuwa mnaishi. Je, unaweza kufanya maisha ya zamani na ya leo? Maana Mungu ameshamtokea, na aliyebarikiwa na Mungu amebarikiwa, atakayemlaani atalaaniwa yeye. Ndio sasa simama katika neno. Watu wa Mbeya, ameni. Tumemuona Bwana akituvusha na mengi. Tulikuwa watu wa kutema mate, Mungu ametuheshimisha. Tulikuwa watu wa kudharauliwa, tulikuwa watu ambao hatukuhesabiwa katikati ya watu, Mungu ametuhesabu. Wewe nini kinachokusibu? Nini kinachokusumbua? Nini unafanya urudi nyuma? Nini unafanya kukata tamaa na kuvunjika? Usivunjike moyo mpendwa, mheshimu Mungu wako, muogope Mungu. Haleluya. Yaani ukitaka kuwa na Mungu usifanye maigizo. Abudu Mungu akumaanisha tu ndani ya roho yako utamuona. Watu wengi sana wanasema asijamuona Mungu kwa sababu haabudu kwa kumaanisha. Aliabudu kwa kumaanisha lazima amuone Mungu. Maanisha utamuona Mungu. Unaweza kalaumu kwamba ibada ya leo, ibada ya mahali hapa simuonagi Mungu mimi, kumbe ni kwa sababu hujamaanisha. Kumbe kwa sababu una michepuko, kumbe kwa sababu una mambo mengine ya ajabu ajabu. Lakini wanaomaanisha kile ibada mapita lazima muone Mungu, maana ndani mwao wameshabadilika, wameamini kwamba Mungu ni tumaini lao, Mungu ni jibu lao, Mungu ni ngome yao. Nampenda Semana anasema kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Piga Bwana makofi. Haleluya. Mwamini Mungu wa Elia ni mtenda maajabu. Wengine hapa tusingekuwepo leo. Mungu ungekuwepo leo. Wamekuita Nairobi. Ni rahisi kukuta Nairobi. Maanake wamefanya chochote kimeshindikana. Tumeshindikana. Tumeshindikana.
Panapoisha kwa mamangu pale. Nasema wakija tu haina shida. Lakini wao wameheshimu sema pale kuna kondo pale tusiende. Wameheshimu. Usitono hatuanze kuhubiri leo. Sisi sio wachungaji wenye michanganya changanya. Usiku amevaa kofia kubwa na msweta mkubwa na mawani mikubwa, ndio mchungaji. Oi, oi, vipi? Oi. Oi. Mambo vipi? Shua, gonga. Niweka hapo. Usi mchungaji. Usisikie watu. Tumejikana kwenye ujana wetu. Tumejikana, tumejitunza. Haleluya. Jitunze na wewe utamwona Mungu. Jitunze. Uriko sakamani. Jitunze. Jitunze. Wengi niliozaliwa nao wamezeeka, wamekongoroka. Babu, samahani kabisa. Nikina babu. Tutamani tuwe kama wewe, yaani uko vizuri mwenzetu. Nikasema niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika. Kwa Yesu kuzuri. Hivi nilikuwa nimekongoroka mwe. Yesu anatufundisha na kuvaa tu suti. Piga makofi kwa Bwana. Yesu ni mzuri wewe. Tunavaa tu suti, tunapendeza. Huyu Yesu huyu tamu huyu, afu anatufundisha adabu. Hata kama kibega kimoja nilikuwa nainua hivi, nasema Masera vipi? Anasema mwanangu shusha. Piga makofi Yesu. Yaani anatutengeneza kiroho, anatutengeneza na kimwili. Nilikuwa naenda hivi, Masera hoya vipi? Yesu akasema usiruke Masera, tembea kidogo. Makoteni. Tunatembea tu. Mwanangu, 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 anasema mtoto wangu nyoka kutembea, nyoka kutembea. Angalia tunatembea. Kibega kibega, sema shusha chini. Shusha chini. Miguu hii usitembee, tembea hivi. Tunatembea. Yesu ana kazi. Maana wengine ametuokota maporini, ametuokota kwenye magesti, ametuokota kwenye baa, ametuokota huko tulishindikana huko, lakini tumekuja kwake, ametutengeneza, tumetengenezeka. Tuende kwa nani kama sio kwa Bwana? Tukimbilie kwa nani kama sio kwa Mungu? Ina masopepo. Ametukuta kwenye mabaa, tumeshindikana. Dada vipi? Habari za leo? Anachomwa kaba hela zote. Anakimbia. Jana ameniibia zote. Leo tumepewa akili, tumepewa maarifa. Oh, Paulo anasema kwamba ya kale yamepita, tazama imekuwa mapya. Tena Paulo anasema ya kale na hesabu kama mavi. Maana ilikuwa maana yale ambayo niko naiona kama ni faida kule nyuma, sasa na hesabu kama mavi. Kwa nini? Amebadilika ndani. Ukimwona mtu bado mambo ya duniani yako kwake, hajabadilika. Ndio utasikia kanisani kwetu kuna michango mingi, tutakonda mwaka huu. Hiyo ni njia ya kuanguka hiyo. Njia yako kwa heri dunia na mambo yake yote. Michango haipumziki kwetu. Tuna mchango huu, tuna mchango ule. Tutafanya ni maendeleo sisi hapa, tutakufa tu hapa. Au sikuambia wasema, nasema kwetu hapa tutakufa tu hapa. Cha kufanya hapa tulipumzika kwa kusali, tupumzike kusali. Nikae hata mwezi mmoja, wakome ni wakomeshe. Mtu anakaa mwezi mmoja, Mwezi wa pili wa tatu anakuja, anakutana. Jamani, mchango wa kina mama, mchango wa gari, mchango wa kusafisha kanisa, mchango kula simu mchungaji. Bado tu wanaendelea na michango. Sasa takuombea sasa. Ni bora pambana, tafuta mchango, toa hiyo na amani. Walio na amani ya Bwana mchape Yesu makofi. Haleluya. Maana tutatoa michango mpaka Yesu anakuja. Kama mtu anachoka saizi basi ningetoa sana. Tutatoa michango jamani. Tulipokuwa duniani tulikuwa tunatoa michango sana.
Ndio kabisa, ndio Bwana.
Dada nakupenda. Asema ndio kaka, na unanipenda. Sasa kaka unazo ngapi? Ni 50 hapo. Natoa kwa uhuru. Kwa moyo wa kupenda. 50,000 kata. Dada tumeweka mfukoni. Kwa waganga na tulitoa mahela kwa waganga, tukatoa mahela. Tena tukapoteza hela zetu bure. Wakatulia. Akasema njoo hapa, tukaenda. Akasema ha, njoo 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 njoo. Nini? Nini? Jirani yako. Namuona jirani yako. Amekaa ndani yako jirani yako. Huyu jirani yako nyumba ya kwanza. Akasema una jirani ya pili ndio, ya tatu ndio. Akasema ndiye aliyekuroga. Ndiye aliyekuroga. Mpendwa, mpendwa. Ukatoa unataka hela 350,000 mara moja kalete mahali hapa. Watu waenda kwa hela 300,000, wanasema toa ugonjwa bado uko pale pale na hali bado iko pale pale. Ana una mbona bado unaniroga kusema ulikosea masharti, njoo tupe dawa zingine hizi hapa. Ukitoka huku tembea kimya kimya, songea na mtu njiani. Unasikia? Songea, ukiona mtu njiani umekosea masharti. Mama watu, baba watu huyu. Mama fulani, baba fulani. Mama fulani, baba fulani. Watoto wa mama. Ndoto zao kitabu karibu, ndio karibuni. Watoto wao, watoto wao. Kwa Yesu kuna raha, kuna raha kwa Yesu, kwa Yesu kuna raha. Tunalindwa bure, tunalindwa bure bila mairizi, bila matambiko, bila uchawi, bila uganga, bila madawa. Ukimwona mtu ana madawa hajaokoka, ripote popote. Hajaokoka. Tuliokoka hatuna madawa, tuna jina la Yesu. Tuliokoka tuna vipembe ndani, tuna jina la Yesu. Tuliokoka hatuna madunguri, tuna jina la Yesu. Hatuna vipembe sisi. Ukimwona ana kipembe hajaokoka. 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 Mtu ana kandunguri, ana kajini chumbani, hajaokoka. Hajaokoka. Mpaka kwenye kajini kake. Neno kwenye biashara leo naomba nisaidie. Inaanza kumtembea sio. Linyoka linamtembea. Jamani, ni ushamba. Hayo yamepita na wakati. Amekuja Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Amekuja Yesu atutoe kwenye ujinga, kututoa kwenye ushamba huko ambao tutapeliwa na hela zetu huko, tukatapeliwa na matapeli huko. Lakini leo Bwana ametubadilisha, ametupa neema ya kumjua yeye. Siku moja wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu ana wanafunzi wake, Yesu akauliza wanafunzi wake, akasema, huko nje mimi wananijua mimi kama nani? Wale wa mataifa wakasema, unakujua kama wewe Elia au kama Yeremia au kama Yohana. Yesu anataka wanafunzi wake hawajue unamjua. Sasa unamjua Mungu mmoja mmoja kujua. Akasema kama Yohana, kama Elia, kama nani? Akasema lakini nyie wanafunzi wangu mnanijua mimi kama nani nyie? Kama wengine wa mataifa wanajua mimi kama Yohana, Yeremia, kama Elia. Nyie kina Petro mnanijua mimi kama nani? Wakati wana wa mataifa wanaabudu waganga wa kienyeji ndio Mungu wao. Nyie mnajua mimi kama nani kwenu? Petro likainuka, libaba lilojaa maarifa na hekima, likasema, tunakujua wewe kuwa ni mwana wa Mungu aliye juu, Mungu na Mungu aliye hai. Bwana akamgeuka Petro.
Shangilie Bwana. Tunayo siri. Tunayo siri tuliyopewa. Mwache mlokole aliokoka wewe. Aliyekuwa na Mungu ndani mwache tu. Sio mtu wa kawaida, maana anayo siri. Ndio maana kwake hata iwe gumu na kwa nyepesi, maana anayo siri. Hata pita milimani, ani aoni kama anapitia magumu, maana anayo siri. Ukiona watu waleta Nairobi, maana yake wanayo siri. Iko ndani ya Bwana. Siku moja kifungu moja ikaniambia, mama Kingola huyu muogope, hata kasema usiguse kabisa. Huyu hatari. Nikasema mimi sio hatari, ni hatari Yesu aliye ndani yangu. Sio tupate walokole mtu ni mama fulani. Tuligombana jana, ni mama fulani amekuja. Wewe mpendwa wewe, mashaka ya nini? Mama fulani wa wapi? Woga mtupu huo. Mimi niwaambia watu wa Mbeya, hatuhubiri injili maana tuhubiri injili ambayo inakutoa hapo ulipo na kupeleka hatua nyingine. Kama ulikuwa hujabadilika, badilika. Kama ulikuwa hujaokoka kweli, okoka kweli. Hata kama ulikuwa na kiduburi ndani, kakileta kwa Mungu hapa, kichoma moto, uendelee na Mungu wako ndani yako. Haleluya. Haleluya. Baba Mungu. Siku moja kanisa moja, mchungaji wakiwa kwenye ibada, mchungaji kama zamani kama ilikuwa babangu huko, baba yetu washika makao huko. Kumbe ndani ya kanisa kumbe yuko mchawi. Alikuwa na mkia ng'ombe ya uchawi. Akasema wote washirika usingizi. Pastor usingizi. Kanisa lile lilienda kwa muda. Kumbe yuko mchawi. Ndio maana nasema mbona kazi ya Mungu haiendi? Kumbe wako wachawi. Wanaona kazi. Washirika watatu waliojaa imani ya Mungu ndani wakasema hali hii ni ngumu, sio kitu cha kawaida hiki. Wakachukua maombi ya siku 3, wanamlilia Bwana, waambie kwa nini kote tunalala usingizi? Kuna siri gani? Tunaenda kuabudu Mungu tunalala usingizi kwa nini? Ndio maana kuna wachawi ambao wanafunga mioyo ya watu hapa wasisikie neno. Pigwa kwa jina la Yesu aliye hai. Pigwa kwa jina la Yesu. Wanaweka uzito ndani ya watu. Wale watumishi wa Mungu wakaingia kwenye maombi, washirika wakaingia kwenye maombi watatu. Wakatafuta nguvu za Mungu. Mungu akawaambia kaeni mkae viti vya nyuma. Au mtazame sana mbele, mtaona vituko. Asema angalia sana madhabahuni. Wakashangaa, wakachukuliwa katika maombi. Wakamwona mzee wa kanisa kuja, kumbe ni mchawi. Wakashangaa, niko uchi hiyo. Wakasema Bwana, nitoka ulimwengu wa roho, nije ulimwengu wa mwili, kadondoka pu. Ulimwengu wa mwili uko uchi. Uchawi mbaya. Mimi hata kama nichukia nichukie, mimi kwangu nafika tu. Wachawi ni wabaya. Roho ya uchawi utumwa. Ndio maana mtu asipotaka kwenda kuroga ataloga tu, maana ni utumwa. Kuna wengine ndoa zao zimefarakanishwa kwa sababu ya wachawi. Ndoa zimefarakanishwa ndoa. Maana kwenye kikao wamepiga kenge, filimbi ya kengele, ngo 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 ngo. Muda kwenda kuroga umefika. Mama mtu anapiga mume wake chakula, anapika chakula motoni, anakimbia kwenda kuroga. Kwenye vikao. Roho ya uchawi mbaya. Wananyonga mkono walio na nguvu ya Mungu ndani yao. Roho ya uchawi mbaya. Mbaya. Liposhuka wataka walivike nguo. Sasa msivike, baki tu hivi hivi. Kanisani lazima uweko kwenye hasira na shetani. Ndipo na mchungaji wa Mungu atapata raha. Kwa nini? Maana kanisani wako makomando wa Bwana wasiovunjika moyo, waliojaa kifua cha imani ndani. Hata kama kuna milima za mangongoro tunasonga tu Baba. Hata kama mbele kuna maadui tunapita, tunapita. Hata kama kuna msitu wa pora wachawi tunapita Baba, tunapita, tunapita. Hata kuna mchango unasumbua makomando za mchango utatoka tu. Hata kuna mageti, mageti yatabomoka. Kama kuna ngome zitabomoka. Maana kanisani wako mashujaa. Pokea ushujaa ndani yako. Haleluya.
Nilikuwa na mshirika mmoja. Tuweze kutoa sadaka. Yule mshirika alikuwa na tabia kujitetea. Maana sio shujaa. Mimi nikutolee nini zaidi ya roho yangu? Nilimwangalia nikasema mimi nakula roho mimi. Akitoa roho yake hapa madhabahuni, mimi nitakula mimi mchawi. Wanaokula roho ni wachawi. Mimi nakula sadaka, nanunua nyama na mchele. Usinitania hapa. Wewe baba, si ni wachawi sisi? Kila kapange atoe sadaka mimi au nikutolee. Alafu mimi na maombi yale. Kuna sehemu nilifika baba nikuta maombi. Kumbe mwenye anaomba maombi hana sadaka. Anasema Baba, wabariki watakaotoa, hata sisi kama tujatoa Mungu tubariki tu. Nikasema tamani kwenda kutoa maombi aliyoomba. Tumeanza kutoa nikashangaa hela tu. Nikasema alikuwa anajipenda yeye. Baba na wengine ambao hata Mungu hatutatoa Mungu. Yesu tubariki, watakaotoa, naomba tuwabariki. Wewe Mungu tukumbuke tuna sisi Mungu. Nikasema mikakati kimo utusioni mtudanganya. Watu bwana mengi. Wana Mungu ameni. Hainisumbua kwa muda mrefu mshirika yule sana. Hainisumbua. Nikamwambia toa fungu la 10 alikuwa hatoi. Siku moja amepata shilingi 80,000 ngapi? Akanunua zote nguo. Hapo amekuja kanisani kipindi cha sifa. Anaanza kukimbia tu sifa. Baba, wapi? Kapigwa. Mimi nikiingia jana nini? Mshirika wangu. Amekutana na nini? Wewe bana nini? Nini? Baba, baba, macho mekundu. Wewe, muofu Mungu wa Elia. Muogope Mungu wa Yakobo. Muogope Mungu anayetisha. Muogope Mungu. Haleluya. Nikamfuata baba, nimekula fungu la 10 lote. Nimemaliza naogopa kweli baba. Macho mekundu. Nikasema kwa nataka nini sasa? Umepata pipi kifua. Zimekutosha. Baba, kuna shati ipo kwenye box ile mpya kabisa. Ndio fungu la 10 ndio kama shilingi 8,000 10,000. Ndio fungu la 10 baba. Nikasema kachukue shati. Kaenda kuchukua shati badala vya chuma vile. Akaenda pale nikasema wewe. Wachezea madhabahu wanadanganya watu. Mimi ni nabii, naponya watu. Unaponya watu, wanaponya watu Yesu. Sisi hakuna mwanadamu mwenye uwezo kuponya mwenzake. Mungu peke yake ni mwenye uwezo kuponya mtu. Mimi kama nahubiri hapa ni kwa sababu Mungu amenipa nguvu za kuhubiri. Sio akili zako. Ni Mungu aliye ndani. Watu wa mbinguni ameni. Watu wa ameni. Niangalie. Roho Bwana mwaminifu, asikuangalie muda kule. Naomba tusimame. Simame. Watu wa Mbeya, watu wa Mungu, kanisa la wazungu hili, Mungu awabariki sana. Yaani mimi nikifika hapo nimefika nyumbani. Yaani watu hapo mimi nawapenda. Leo njiani mpaka tumeshika na baba, watu wanakimbia pia kwenda kanisani. Wakati watu wamechoka sasa, watu wamechoka, wamechoka. Unaenda kanisani. Habari zake nzuri. Ndugu yangu, kipindi tunakuwa pamoja kile. Yaani tukutana manyani kule kwa kipindi kile. Aenda kanisani maana amechoka. Lakini walio hai ndani wanakimbia mbio kuja kwa Yesu. Wakati wengine wanakimbia kwenda kwa mipira, lakini wengine wanakimbia kwenda kwa Mungu. Wewe mpigie Bwana makofi sana. Niko hapa shaka tena. Nalipenda kanisa. Hii kanisa la mbinguni. Ninakuomba uwe hivi na kusifu ndivyo uwe hivyo hivyo. Usibadilike. Ukisikia pesa na sibado zinachoshaka, mkimbie hiyo nyoka hiyo itakung'ata. Hiyo nyoka. Ukiona pale kuna michango mingi. Maiti natembea hii. Maiti. Wasu wewe kimbiaga maiti hiyo. No maombi, maombi kila siku maombi. Wenzetu wanatusisitiza maombi. Nasema ni maombi kila siku kwa sababu hapana, kasema maombi kila siku. Jeneza hii. Chepukaga. Maana sio wote wanakuja kwa Mungu.
Wengine wanakuja kwa Mungu kwa siri. Sio watu wanakuja kwa Mungu. Tunakuja kwa Mungu wanajitoa. Hata kuna wakati ambapo hata kama mfukoni anasema Yesu ni Bwana. Hata wakati wa kuishiwa anasema Yesu ni Bwana. Hata kama maisha ni magumu yamempiga maisha, anasema Yesu ni Bwana. Hawezi kwenda kupiga magoti kwa mashetani, anajua Yesu ni Bwana. Awe na pesa sio na pesa, anasema Yesu ni Bwana. Awe na mavazi sio na mavazi, anasema Yesu ni Bwana. Asiwe awe nacho asiwe nacho, bado anasema Yesu ni Bwana. Sio mshirika anayechanganyikiwa. Hata kama umepanga, jua ni daraja la kuvuka. Kuna sehemu unaenda. Haleluya. Kuna sehemu unaenda. Lazima kuwepo ulikotoka, kuwepo na kuenda, ili umshuhudie Mungu matendo yake makubwa. Ndio maana nakupitisha kwamba mtoto wangu endelea kupanga, ishi maisha magumu ya aibu, kuna siku nitakuheshimisha. Waliokudharau watakupigia saluti. Hata kama hauna nyumba, utapata nyumba mwaka huu. Hata kama huna uwanja, utapata uwanja mwaka huu. Hata kama huna mtaji, utapata mtaji mwaka huu. Hata kama una chochote, Mungu atakutokea kwa njia anazozijua yeye. Kwa nabii huu mshangilie Mungu sana, na Mungu anapiga muhuri kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Kataa kuonewa, pokea kushinda. Iko katika majaribu. Hata biashara yako ilikuwa na koma koma, pokea kufanikiwa. Hata kama wachawi wakoroga biashara yako, leo inafufuka biashara yako, lazima iinuke. Maana kazi hii isingefika kufika hapa bila hela. Hela imefikisha kazi ya Mungu mahali hapa. Kama wako wanaozuia kuwaroga nyie msifanikiwe, Bwana ageuza kibao kiwageukie wenyewe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu hai. Ho katika majeriko makanda. Waliotuma roho za kina Chumolete kwenu kuvuta mitaji yenu, Bwana wakivuta pesa za kwenu zikienda kwao, za kwao za kwenu zote mkachukue wewe, wenyewe wakabaki kama walivyo. Ijulikane kwamba katika Israeli yuko Mungu. Liko Jeriko makanda. Kila kituo lazima kiheshimiwe, na watoto wa Mungu lazima waheshimiwe. Hata kanisani lazima waheshimu wachawi hapa, kwamba hapa ni pa Mungu. Hapa tunatoka leo, tunatoka, tunatoka. Iko raba shada maji. Watoto wa Mungu wanatoa michango yao hapa, afu wachawi wanaharibu mtaji, wachawi wanakula pesa zao, wanaleta magonjwa, eti mtoto alikuwa mzima tu anauma ghafla, eti hela zote atatoa hospitali bure. Haitawezekana. Hizo laana lazima zirudi zilikotoka kwa jina la Yesu. Iko raba shikatara wakuta machini. Iko raba baba baba. Shetani akisikia huyu amekopa mtaji kwenye serikali, kwenye mikopo huko, anaenda kutengeneza bomu na magonjwa. Ana magonjwa makubwa mpaka hospitali kubwa ili zote naziishe. Ninasema sisi hatutatamkiwa laana, sisi ni watu wa baraka, maana Yesu wetu ni wa baraka, Yesu wetu ni wa uzima, Yesu wetu ni wa afya. Lazima shetani pepo wachawi na Mungu hawa, chia mitaji yao, chia maisha yao. Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Usiogope. Ikorabashadarabakuta. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Kama una vyombo. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
ni Mungu. Fungulia sana, fungulia sana. Fungulia sana. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Simama imara tuko mbele za Mungu. Oh. Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Biashara. Hata kama kuna ngome tunavuka. Amini usiamini, tunavuka. Iko rabashi. Beba mzigo kwenye moyo wako. Katayo. Mungu anasema kwamba kwa kinywa cha mtu kuna uzima, kwenye kinywa cha mtu kuna mauti. Kili uzima wewe. Hokarabashi. Kili kushinda. Iko rabashi. Usiyaona unayaona, muone Mungu katika hayo unayaona kama Mungu anaweza. Iko rabashi. Iko tingini ni mtakatifu. Haya, twende mbele za Mungu. Twende mbele za Mungu. Twende mbele za Mungu. Endelea kuomba. Mchukie shetani wewe. Iko rabashi. Iko robo. Reko rabashekete. Iko rababa. Endelea kuomba. Iko rabasika na matendo. Mkataa shetani. Okaraba. Toka mamlaka za shetani. Toka mamlaka za giza. Toka mamlaka za kuzimu kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa. Roho za magonjwa. Hapo hapo ulipo kuna uzima unakuja hapo. Kuna uzima unaingia hapo. Iko rama shika na makanda. Robo shakateri niko makate. Toka roho za magonjwa. Toka roho za magonjwa. Toka roho za magonjwa. Toka za kuvunjika moyo katika jina la Yesu. Uliyekata tamaa, inuka sasa kwa jina la Yesu. Unaweza kunywa, inuka sasa. Uliyevunjika moyo, inuka sasa. Korapashikatarabo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika Yesu. Toka roho za mauti. Ulitamkia kufa, ulitamkia kufa. Ishi, ishi leo. Unaishi kwa jina la Yesu. Unaishi kwa jina la Yesu. Katika Yesu. Ulitamkia ajali, ulitamkia ajali, na geuza ajali. Okarabashakatarabokota. Ikakakakakakaka. Pokea kushinda, pokea kushinda, pokea kushinda, pokea kushinda. Kila maneno unatamkia familia yako kwamba hawatasoma, hawatafika kokote, ninageuza kwa jina la Yesu. Nageuza maneno yao ifanyike baraka kwako. Okarabashikatarabo. Okokokokokoshikarababa. Ikakakakakakaka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika Yesu. Wewe unaona moyo wako, moyo wako unaenda mbio kama unakimbizwa. Unaona moyo wako unaenda mbio kama unakimbizwa. Mungu ananishuhudia kwenye madhabahu hii. Kama unaona moyo wako unaenda mbio kama unakimbizwa, pita mbele kwa jina la Yesu. Hiyo ni roho ya mauti, ni roho ya mauti hiyo. Piga roho ya mauti, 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 piga roho ya mauti. Kwa jina la Yesu. Iko rapasha katika rika kaka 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 rika koko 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 shika ikatende bojiriko makanda ribo shakaraba jeriko. Mapito unayopitia wewe sio mapito ya kawaida, ni wachawi wataka wakuue. Kataa kuonewa, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ni wachawi wamekunyatia, wanataka kupoteza wokovu wako. Kataa kwa jina la Yesu. Ninashusha moto, ninashusha moto, roho za mauti, roho za kifo, roho za kuonewa, roho za ukengeufu, roho za kupotea, toka kwa jina la Yesu. Iko rabashaka, iko tika na majeriko makanda, toka shetani ibilisi, achia kanisa la Mungu. Iko rapa shika na majeriko, iko rapa pana matea. Wewe unataka Mungu akutokee, Mungu akutokee kama unavyotaka moyo wako. Mungu akutokee. Kila majeshi na kuzingira kwa muda, toka majeshi ya shetani, navunja na kuangusha boma na nguvu za giza kwa jina la Yesu. Waka moto kwa jina la Yesu, waka moto kwa Yesu, waka moto. Iko rapa, pokea kushinda. Iko rapa shaka okoria majeriko makanda. Mbona unakata tamaa wewe? Mbona watakurudi nyuma wewe? Mbona watakurudi nyuma wewe? Mbona unakata tamaa wewe? Mbona ni mengi Mungu amekutendea? Mbona ni mengi Mungu amekutendea? Hilo tu, hili tu, hili. Ndio nataka kuchanganya hilo. Ni mangapi Mungu anakutendea wewe? Mbona ni mengi sana Mungu anakutendea. Mpaka umefika hapa ni kwa neema yake. Wewe endelea kumwona Mungu wewe. Ripo shakatapo. Toka kwa jina la Yesu hai. Pokea nguvu ya kushinda. Iko rabashi. Ikatakataka. Ikorebo. Ikatana. Kataa roho hiyo inakuzingira. Kataa hiyo roho. Iko rabashi. Ukiona roho inakuja na kuhubiri kwa mamwacha Yesu, ni roho ya pepo hiyo. Ukiona roho
Neema ya Bwana iwe mtumishi wako. Jalie neema kanisa lako. Jalie neema watu wako. Utokee kwa mkono wako nyika. Utendee Mungu wa kadri ya haja. Asante Bwana, umesema na watoto wako. Umesema nasi kama watoto wako Mungu mwema. Umetuonya kwa upole. Umetufariji kwa upendo. Umetutia moyo kwa huruma zako. Asante kwa ajili ya mtumwa wako Mungu mwema uliyemtumia. Endelea kumpanda tu kama punda kwa utukufu wako. Fadhili zako zikaendelee kuwa nyingi juu yake Mungu mwema. Mara nguvu zilipomtoka kamsaze tena kwa utukufu wako. Wakati na mwingine saa 9 tutakutana kwa utukufu wako mwaminifu mwema. Bado naweka ratiba zote mikononi mwako. Kawe Mungu wewe. Kwa utukufu wa jina Yesu, bado napingana kila roho zote sio na mpango wa kumweka. Katika jina la Yesu natangaza fadhili za Bwana zikawe tu juu yako. Rehema za Bwana zikawe nyingi juu yako. Bwana akakutendea sawa sawa na haja ya moyo wako akupe. Asante Bwana kwa kuwa utampa kila mmoja sana hitaji lake. Anapotoka na kujiandaa kutenda hapo baadaye saa 9, kaendelee kusema naye kwa utukufu wako. Fadhili zako zikawe nyingi juu yao. Wape kwa utukufu wako. Wape kwa mkono wako Yesu. Asante Mungu kwa sababu umesema kwa vinywa vya manabii wawili watatu, nabii wako unatimia kwa utukufu wako Yesu. Mtumishi wako amenena kwa kadiri Mungu mwema. Na kama ulivyosema nasi katika mpango wa mwaka huu wote kwa maeneo kwetu, nabii wako ametimia siku ya leo tena amethibitisha mtoto wako. Na Bwana kawape kutii na kutenda sasa makusudi yako. Mkono wako ndio kusema mtoto wako ufanikishe. Na Bwana ndani ya miezi iliyo wakashuhudia wanapata viwanja, wakashuhudia wanajenga, wakashuhudia wanapata mitaji, wakashuhudia ajira, wakashuhudia ndoa kwa mamlaka na uweza na nguvu zako Mungu, wakashuhudia afya kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa ajili ya yote ambayo tunakwenda kufanya juu ya watoto wako. Nawapenda watoto wako, nalipenda kanisa lako na kabisa kwa Mungu mwema. Tujalie neema kurudi tena kwa saa 9 baadaye kama tulivyopatana kwa utukufu wako Yesu. Amen. Wana wa Mungu, haleluya, haleluya. Kanisa la Jehova, haleluya. Tumepokea toka kwa Bwana, tukaitendee kazi haya. Usife moyo, usivunjike moyo. Bwana yuko upande wako. Ushindi ni lazima kwa sababu na Mungu. Amen. Tukutane saa 9 tena, tunaanza ibada saa 9 kamili. Tukutane tena saa 9. Kwa habari, karibu kiongozi wa sifa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada, karibu tusalimiane.